I am Bernard Kimondo Maina, and I am a student at Egerton University taking Communication and Media. I am in 4.1.
Samfan Thomas, African TP Collection. Hizi ndo nyimbo tunasikianga tukiwa hideout, eh? Tunapeleka your girlfriend's hideout. All right. Na nilisikia mkisema ati EPL imeresume, eh?
With the cost of living ikienda juu, unajua hutakaa pale kejani yako and then uko tu kwa keja and then kila saa umesota, unaanza kuchukua simu, unaanza kupigia mzazi, unaanza kumwambia sijui nimesota nitumie pesa. So I got this friend of mine who showed me what they do. Back in second year nilikuwa nimefanya unit ya IT, then kuna kitu tulifanya ya web designing. And so now this friend of mine told me that they were creating a website and so they needed someone with the skills. So they trained me and then they give me a job. Kuna kazi sasa yenye nafanyanga. We are trying to create a travel agency where tourists can book different destinations where they want to visit. So that is what I do. And naweza sema imenisaidia kiasi because inanipatia pesa yenye naweza tumia kulipia nyumba, pesa yenye natumia kununua chakula. Balancing work and schoolwork. Well, I can say that it can be tricky. Inaweza kuwa ni tricky sana because you have classes and then you have the radio and then you still have hii kazi yenye unafaa kumake. So wakati wa pandemic, that is COVID-19, wakati shule zilikuwa zimefungwa, that is when I started. I would do at least 3 entries kwa hiyo website, and that is 1,000 in a day. Ni I wake up mapema, nafanya entry moja for like 3 hours, natoka home like 8, naenda class, and then classes tuseme zimeisha kitu hapo tu, kisha 2 nakuja kwa radio 4, so kuna break ya 2 hours hapo. So hiyo break nilikuwa nalala, nalala, and then sasa ikifika 4 nakuja kwa radio. Nakuwa hapa kwa radio kutoka 4 hadi 7. Then nikienda nyumbani I work for another 3 hours.
Kanisa watu huwa wanapewa wine wakati wameoana, eh?
Yep.
Wanapewa ile wine in the same glass wanakunywa hapo. And so I was there, nilikuwa nimekuwa ni mimi family photographer.
Sacrament.
And then sasa ikafika ni
The radio, I host a show, an evening drive show kutoka 4 p.m. to 7 p.m. every day of the week, that is Monday to Friday. Inaitangwa The Retreat Wave, and this show is for general audience. Ni ya kila mtu. Hatuwezi sema sijui ni ya the youth, hatuwezi sema sijui ni ya watu wazee ama watoto, ni ya kila mtu.
Kila time nakuangalia usoni ma, sio kama nakosa neno kusema, ulivyo unafanya nikose kinena.
Challenges za job ni kama tuseme data. Kununua data inakuanga ni kitu inakuumiza. So data inaweza kuwa ni shida by the way. Working long into the nights, unashinda tu pale unalala tuseme 4 a.m. ukishinda ukifanya kazi, then you're supposed to go to a 9 a.m. class. Saa zingine unasema, hii class, vitu kama hizo. My aspirations in the future, I want to be the best in radio. I'm hopeful that this year pale December kuna kuanga na awards zingine za Rift Valley, and that God, hiyo ilifanya nifanye nini? Nifanye nikuwe accredited na Media Council so that I can participate in those nominations, ndio nikuwe hapo and at least tell my fans to vote for me as the radio presenter of the year kwa Rift Valley. I'm hopeful. And maybe tukiendelea endelea tu hivi in the future, after nimefanya fanya kazi kwa watu wengine, maybe I can start my own radio. Kuna hii issue ya kusema ati I don't have the apparatus ama I don't have the skills. Siku hizi you have everything that you want. Kama unataka kutengeneza podcast, just get to YouTube and then utapata mtu atakuonyesha how to make a podcast. Kubake, unataka kubake shortcakes, mandazi, ingia tu pale kwenye YouTube utaona hiyo tutorial iko hapo. Try following it and then try utilizing the skills zenye utapata hapo to make a living. There is information everywhere. Kwenye unataka utaipata.